Njombe Mji wenyewe wametakiwa kuyapokea kwa mikono miwili matokeo ya aina yoyote watakayoyapata wikendi hii wakati wa mchezo huo dhidi ya Majimaji uwanja wa Majimaji mjini Songea. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Njombe Mji Erasto Mpete, huku akitolea mfano kile ambacho kiliwakuta Majimaji msimu uliopita kabla kujinusuru na janga la kuporomoka daraja.
Wito wangu ni kwamba tunaenda kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, lakini mpira una matokeo matatu, kwa sababu hata hao wenzetu tunaoenda kucheza nao Majimaji walifungwa michezo takribani 7 mfululizo, lakini still bado wako kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi kupoteza michezo hii mitatu ni waondoe shaka, na naomba tu tuungane kwa pamoja, twende Songea kwa pamoja, tukashangilie kwa nguvu zote ili tuhakikishe tunashirikiana kutafuta hizo pointi tatu.
Ni mipango hiyo ya kutafuta pointi tatu, lakini aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Njombe Mji Hassan Banyai amesema kufanya vibaya kwa timu hiyo katika michezo ya kwanza ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kumesababishwa kwa kiasi kikubwa na uongozi wa timu hiyo kutoifanyia kazi vya kutosha ripoti yake aliyoachia baada ya kufanikiwa kupanda daraja. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam siku chache baada ya kuachana na Njombe Mji, Banyai amesema mengi kati ya mapendekezo yake hayakufanyiwa kazi kama alivyotaka yeye.
Tathmini ya mimi nimejitathmini kwamba naweza kufundisha ligi kuu. Sawa. Sasa hebu nyinyi angalieni vitu hivi hapa ambavyo nimewagea, hii ambayo ndio ilikuwa dira ya timu kusurvive kwenye ligi kuu. Je, vitu hivi nilivyokuwa nimewaambia vifanyike ili tupate matokeo mazuri mbele. Wao kama wao, hata huyo afisa habari yeye aone kwamba je, vitu hivi vilifanikiwa? Bila kufanikiwa vitu hivi hapa timu inawezaje kupata matokeo wanayotaka wao ya ubingwa au kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati na kuchukua klabu bingwa Afrika? Kwa kushindwa vitu hivi nisingeweza kufikia ndoto ambazo mimi nilikuwa nazo. Nafikiri kama wangetekeleza vitu hivi, vitu vingine vingewezekana. Ukifeli kwenye usajili, kama kambi sio nzuri, vifaa vipatikani, hatuna usafiri wa uhakika kwa kufika kwenye mazoezi kwa wakati, kwa session ambazo mimi nataka tufanye. Nataka tufanye session 2 kwa siku, maana kwa wiki tutafanya session 10. Okay, unaenda session moja, unaenda session nyingine, bwana haiwezekani, hatuna hela. Unafanyaje? Kwa hiyo mwalimu unajaribu kutumia nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Na the way vile timu mnapoona inacheza ni jitihada zangu mimi na benchi langu la ufundi na mwalimu msaidizi Kabange na kocha wa makipa Mr. Kibwana na wengine ambao tuko nao kwenye benchi la ufundi. Vile timu inavyocheza ni jitihada zetu sisi, lakini kwa vifaa kama vifaa, asilimia kubwa vitu wengi tu vitu havikuweza kupatikana kwa wakati.
Banyai alivunja kandarasi baina yake na Njombe Mji baada ya kutishiwa maisha na mashabiki wa timu hiyo pale atakapokanyaga ardhi ya mkoa wa Njombe mara tu baada ya kupoteza mchezo wao wa tatu dhidi ya Mbeya City mwishoni mwa juma. Ameiacha timu hiyo mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa imefungwa michezo yote mitatu ya kwanza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.